Idadi ya wanawake waliochaguliwa katika bunge la kaunti ya Homa Bay imeongezeka hadi 6 mwaka huu ikilinganishwa na mjumbe mmoja katika miaka iliyopita.
Ndoto ya uwakilishi wa asilimia 50 wa jinsia ya kike ina dalili za kutimia katika bunge la kaunti ya Homa Bay baada ya idadi ya wawakilishi wanawake kuongezeka katika bunge hilo.
In a special way, honorable members, allow me to appreciate the women legislature who have been elected to this house in the just concluded general elections. We must be cognizant of the fact that in politics leadership, in the leadership arena in Africa and the rest of the world, women are largely underrepresented in the just underrepresented. And in the just concluded general elections of 2022, female representation in the Homa Bay County Assembly has risen to 6 members.
Therefore, I believe in an elective position, and I hope that we shall all perform work with the executive in unison so that we implement all that set goals and objectives of our wards.
Kwa muda mrefu wanawake kutoka jamii hii wamekandamizwa na kwa minyororo ya mila potovu iliyopitwa na wakati. Sauti yao hapa huenda ikabadilisha taswira ya uongozi Homa Bay.
Kuinua idadi ya wanawake na tena ni kujitokeza na kuambia wanawake kuwa wanaweza. Hakuna mwanamke mwenye hawezi. Ni safari ndefu, lakini wanawake ningependa niwahimize ya kuwa wasiwe na uovu yoyote.
This year that denomination is attracting the fewest number in history because Homa Bay County has a record of electing the highest number of women. In our assembly, we have 6 elected, thus bringing a number of about 12 women. So we really appreciate and we want to support the leadership so that at least in the next assembly, we have as many women as possible elected.
Kadhalika, wakazi wa kaunti ya Homa Bay walimchagua gavana mwanamke Gladys Wanga ambaye atarubuni meli ya kaunti hii kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Ndiyo mwamko mpya wa kutokomesha mila inayomuona mwanamke kama mtu asiyeweza kuongoza jamii. Ni hatua ambayo kwa sasa imeongeza sauti kwa kina mama katika kaunti ya Homa Bay. James Latano, Runinga ya Citizen.